Ah, umekuja mwenyewe? Hamna anayekufuatilia fuatilia huku sije nikafuma.
Hata no.
Hakuna eh. Ninajua watoto wa 2000 sasa hivi mnapenda hela. 2000 sasa hivi mnapenda penda hela. Sasa wekundu wa Msimbazi huu. Kuwa bana. Ka enjoy enjoy.
Sitaki.
Ah, utaki wapi bwana, mambo mazuri haya. Hakuna anayekataa karatasi la thamani. Kuwa bwana.
Wewe, nirudishie hela. Baba mtu mzima, chukua hela yako. Nikikwambia chukua hela yako, umemwona na shida ndogo ndogo huyu? Haya, wewe nilikukataza nini? Tena bora ungekuwa unapewa hela ndogo unapewa Msimbazi eh. Haya, ulikuwa mnaongea mada gani mpaka mkafikia masuala kwanza kupeana hela na mkubwa wewe ujikwai?
Ala, umenistukia eh?
Wasema tu tumekusukia mali ya serikali miaka 30 mamkubwa.
Umeniambia umemaliza la saba juzi, kwa nataka hela ya preform 1.
Sasa la saba uone hata haya la saba, bora hata angesema bongo darasa la saba. Haya mama wewe, usokuwa na haya, usiojua vibaya, usokaa tuta.
Wewe si umeniambia unataka ukasome preform 1, unataka ada ya kuanzia.
Ndio.
Sasa kumbe
Haya, preform 1 ya kuanzia ndo anakulipia yeye. Sasa kama unajiona umekuwa mama mtu mzima kama wewe unajiona ushafikia age, ondoka kwangu nenda kapange. Wewe ujikwai. Sasa ndo utachagua mwenyewe ushuke twende kilioni au unywe dongo, ubaki nyumbani au uondoke.
Sasa mbona mtoto mdogo kama unataka kumpa kazi kubwa, sasa akapange nini? Matofali akapange maboksi, kazi ngumu.
Wakati unampa yeye 10,000 uko unataka kapange nini? Haya, wewe umemaliza homework zako nyumbani za preform 1. Sasa hujamaliza unasimama njiani unapewa 10. Kamaliza kazi zako nyumbani. Shenzi mwili mzima wewe. Haya ba mtu mzima kama wewe nigere 10.
Ala, kumbe unaiweka shughuli au unataka nikupe tu 10,000?
Nigere 10. Wakati umempa mwanangu ulikuwa unategemea nini makubwa wewe ujikwai?
Vitu vidogo vinajituma kuliko watu wazima mshachoka.
Nigere unampa mwanangu.
Ala, kumbe wataka kupewa hapa njiani tena watu watatuona sie.
Unanipa unipi mamkubwa? Chagua mwenyewe, yaani unipe hapa unipe unapopataka wewe. Umekomaka kuniongeza, unatoa utoi.
Ah, basi tena.
Unatoa utoi.
Ah, umenistukia basi hapo.
Oh.
Ndipo hujanistukia wewe. Haya.
Si yako. Yaani mimi mwenyewe hapa nilikuwa sina hela kwenda kunywa pombe hapa, naenda kutulia zangu baa, kote kote kitambaa cheupe naenda kujilipwa. Nani kasema kutangulia bando kuwahi kulewa makubwa? Unaweza ukatangulia bana usiwahi kulewa. Wema nalipa, ubaya nalipa makubwa.
Wewe bawazo, na wewe unaparuka paruka kuna nini?
Makubwa, ukiona mtu anaongea njiani peke yake muache, zamu yako bado haijafika, wewe ujikwai.
Basi niambie ndio kilichokufanya mpaka wewe unatia makelele barabarani, unaachia watu wamelala.
Mamkubwa, hapo unaponiona nimechangamka mpaka nimechangamka tena, wewe ujikwai. Hapo naenda kumwahi mke wa mzee wa ovyo. Kaniibia wigi langu, kuna wa kuibiwa ila sio biba uozo. Kwanza ananiona nimechangamka kutoka juu mpaka chini.
Bawazo, wewe pwani.
Yaani leo atachagua mwenyewe toka twende kilioni ama anywe dongo mamkubwa. We, tulia hapo hapo. Na bora nilivyokukuta wewe mwenyewe jilete. Unanijua kabisa mimi sikukimbizi kwa mguu na kukimbiza kwa maneno. Wewe ujikwai. Sasa mbona unataka kunipitiliza ba mkubwa? Wewe na mke wako mnajua kabisa nataka wigi langu.
Ala, umenistukia eh. Wigi lako bwana alimwazima shoga yake mwingine naye hajarudisha mpaka leo.
Yaani mimi nawazima na nyinyi mnaenda kuwazima.
Ni kuazimana tu.
Wema nalipa, ubaya nalipa. Silali na madeni. Jinsi mlichukua wigi langu, vua kibarakasheni ondoke nacho ba mkubwa.
Ala, sasa bosi umeshanunua wigi nyingine ile naliona.
Kwa hiyo hela yangu mnanipa mnipi?
Kwani ilikuwa shilingi ngapi?
Aha, kumbe wewe unijui vizuri. Mpenzi mwe.
Ala, ni mabibi.
Shikamoo.
Shikamoo.
Ala, kuweni na nyie mpate yenu. Nyie hamtaki pipi?
Mimi nataka sasa hivi naomba pipi. Naomba.
Wewe acha ulo, tumekatazwa kusimamisha watu njiani, tusimamisha kwa nataka tujue pipi.
Kwani nini? Kwani mimi nikila pipi nakufa? Si tunamunya munya tunapunguza mawazo ya shule.
Yaani wewe ulo tu nyumbani kwani uli ukienda kumwomba mama hela kupia hela ukanunue pipi.
Kwa hiyo tunakula au kwani baba yetu akitupa pipi sisi tunakufa? Si tunamunya munya tu.
Ala, wewe unataka pipi muache. Wewe unataka pipi njoo huku.
Ah, na mimi nataka.
Amia anakula pipi.
Ah, unataka
Na tulikata kula pipi.
Wewe mtu mzima una haya, ujisikie vibaya, ujisikie aibu, uone hata haya, wewe ujikwai. Haya, nyinyi niwaambiaje masuala ya kupewa bibi njiani?
Mama, mimi nilimwambia
Wewe mimi niwaambia, wote ulikuwa unamwambia mwenzio usichukue pipi. Haya, mwenzio akati anaenda kuchukua pipi, na wewe ulikuwa unataka kwenda kufanya nini? Ni amjikwai.
Ndio. Huyo hapa kaniambia pipi tuchukue pipi. Sasa nikasema
wewe Uongo wewe.
Naanza kutupia na mipira. Haya, narudi kwako ba mtu mzima kama wewe. Hao tunawaza huku unapiga push up. Wewe ujikwai. Haya, pipi gani unataka kwenda kuwapa huku? Kuna duka huku.
Tukata kwa papia kijiti bwana.
Pipi ya kijiti ipi hiyo? Baba we, utakuja kufungwa miaka 30, hizo 30. Ona 30 30. Mingapi hiyo?
Ala.
Bwana, tangu sikiliza baba wewe. Kama unataka kunitongoza ungetongoza mimi nguli. Mtu mzima kama mimi unanionaje kwanza? Unanionaje babu kubwa?
Ala, umenistukia eh?
Sasa sikiliza. Ile pipi nigee mimi. Tunawapa watoto twende ukanigee.
Kumbe na wewe unataka pipia kijiti.
Na mimi nataka pipi.
Ala, nimekustukia mimi.
Ai, macho yenu kuyaona yangu tu, yenu mkayafumbia. Ai, masikio yenu, masikio. We urembo, urembo.
Ala, unanihitaji eh?
Nakuhitaji.
Ala, kumbe.
Ugeuze kwa huku nione masuala ya urembo.
Nikugeuzie nini?
Ugeuza urembo, wewe unataka kuniletea viswahili vya ovyo. Wewe ujikwai.
Ah, kumbe. Nilijua nikugeuzie nanili bwana.
Urembo umenoga baba, mpaka umenoga tena.
Wewe sema hapa nikuchagulie nini hapa?
Naona vieleni pambe kama hivi bakubwa.
Bei rahisi tu hizo.
Mimi nataka shanga, maana nimepata bwana, nataka nikamdatishe mpaka nikamdatishe tena.
Ala, yule unacho cha kuvalia?
Ai, wewe unanionaje?
Ah,
Mama, sijaenda Uturuki wala sijaenda Mloganzila la kwangu mwenye Abiba Ng'ozo, wewe ujikwai.
mashallah.
Ai, hasa kumbe nini?
Ah, umejaliwa mtoto bwana.
Shanga zipo.
Ipo bwana, hapa kuna gold gold, kuna blue hapa, kuna white and black hapa.
Haya, unauzaje hizo shanga?
Ah, hizi shanga mimi nauza bei rahisi tu hapa.
Bei rahisi shilingi ngapi ba mkubwa?
Kwa hiyo unataka kwenda kumdalisha mume? 5,000.
Mume wapi? Mume wa mtu.
5,000 kwa mtu kumbe.
Naenda kumdatisha mume wa mtu eh.
5,000 tu unazipata kwa bei rahisi.
Hizo shanga 5,000 mimi ninunue shanga 5,000 kwa kwenye kile kwa 5 mwaka toka umeanza mpaka sasa hivi. Wewe ujikwai.
Ala, kumbe. Hoja ngo 5,000 mwaka mzima utakuwa mshughulikie mume vizuri.
Ai, na mauno mpaka na mauno tena makubwa, na mauno uzazi tena alozidi kiwango. Wewe ujikwai.
Ala, kumbe.
Sikiliza, shusha bei ninunue shanga, utaacha ondoka na maulembo yako.
Hii bei siwezi nikapunguza bwana.
Kama bei huwezi kupunguza basi na urembo wako nibaki na pesa yangu ba mkubwa, wewe ujikwai.
Na kumbe. Kwa hiyo sasa mimi nazunguka nyumbani kutwa mzima umeniita hapa hata kuniunganisha hata heleni hutaki.
Nimekushakwambia sinunui, sitaki chochote. Una mibei yenu sasa unakuja kuuzia matajiri wakati unatuuzia maskini. Kwanza ondoka. Utakuja kukumwagia maji ya moto. Ondoka ba mkubwa.
Unimwagie maji ya moto kwa kunguni mie.
Mimi nakwambia ondoka. Shenzi mwili mzima una haya, ujisikii vibaya, ujisikii aibu, wewe ujikwai. Miogo ndo bei yetu ile ile ama umebadilisha makubwa?
Bei ile ile simu.
Wewe tena upate hasara kwenye shilingi 100.
Bei yake.
Sema miogo ya leo shoga yangu. Basi kwa vile nina shida, nina njaa makubwa mpaka nina njaa tena. Wewe ujikwai. Kachumbari ipo.
Na pilipili.
Wewe naye pikipilipili chako hichi.
Ala, kumbe.
Wewe mwenzetu vipi tunapatana patana nyuma? Watu tunalinda blandi huku nyuma mamkubwa. Wewe ujikwai.
La, tukia eh. Dada wa Snapchat wewe. Dada wa Instagram.
Unanitaka eh? Maana nakuona sikuelewi mamkubwa. Vipi tena?
Hamna, niliona post yako juzi. Mimi nakulaga baga, nakulaga pizza. Nakuona leo nakula vitu vya nguruwe.
Sasa kwani mimi kula miogo siku moja moja wewe unanitaka nini? Hii si miogo si chakula.
Haya, unatengeneza nini mwilini sasa?
Kuna vitu navitengeneza mimi sio kwamba miogo nakulaga. Leo imetokea tu emergency.
Wewe hata maji ya kunywa hujanywa, unakula mihogo mikavu. Maisha yamekushinda, ila mtandaoni utakujitambia.
Sasa kule sikutamba tamba na tafuta mchati. Mama nilikuwa na mchati wangu na mtega. Kachengia laini mtake nini na biba uozo. Wewe ujikwai.
Kwanza umelipa au unataka kulipiwa?
Eh?
Sema ulipiwe.
Umesemaje makubwa? Unataka kunilipia eh?
Taratibu sasa, utanisisimua mwili.
Hizo mimi sio shida zangu kama unavyoniona biba uozo. Kwanza nimeumbika mbele mpaka nyuma, juu mpaka chini. Sio shida zangu, nishavuka huko.
Ndio mwache kujisifia sifia, wala sijui pizza, sijui
Mungu aga basi hiyo pochi. Baba, zote zako hizo. Zote zako hizo.
unazitaka, unaweza kuzishughulikia.
Wewe tu mama miogo, miogo yako basi tena. Vipi tuende tukalipiza?
Umeshakula miogo yako
Si umesema unanilipia?
unataka kulipiwa wewe?
Mimi sio shida zangu mama mkubwa. Mimi hata sasa hivi ukisema tutafute chaka muda wowote, sijarogwa.
Kushughulikia. Mashaallah, nawapendaga tu kama nyie. Haya, ngoja kwanza nikulipie. Amekula mingapi?
Nimekula miogo mitano, sitaki kuongeza, namjua wewe anataka kuongeza.
Ala, kumbe.
Una hata haya unaniangalia jicho gani lo mkubwa? Kisa nimepata mchati hapa hapa.
Kata hiyo 500 yake.
Chenji nitakuja kuichukua. Wana tabia kubaki na chenji za watu hawa, chenji nitakuja kuchukua. Sasa Lazizi,
Mbona shingo inakutoka vipi bwana?
tuondoke
Mihogo inabidi ukaitapike usije ukanipa tabu.
nikaitapishe. Hamna shida, nitaitapisha mihogo, tukipiga kule utaninunulia baga.
Ala, kumbe.
Mimi mwenzako niko single mwaka wa 6, hata mpenzi sina.
Nenda kwa mganga karoge.
Hapa tunasoma nini leo? Katiba.
Wa kusoma katiba mtakuwa nyie. Najiona mmekuwa sasa hivi mamkubwa nyie mjikwai. Hii simu ya nani?
Mwambie wewe. Mama nikwambia ukweli. Hiyo simu kapata kule kwa yule mbabu Mangi yule.
Wewe sio umeniambia umekutana naye barabarani kakupa simu akakwambia utumie.
Msianze kutupiana mipira, msinichoshe. Kama mnajiona mshakuwa bebeni kwa wazenu ndani, nendeni mkapange. Mmeanza kupewa simu eh. Haya, nyanyukeni mkanionyeshe huyo baba mwenyewe. Macheti mwili mzima. Ni baba yenu mwenyewe kanitelekeza, mnataka kuniletea mambo ya ukiwa. Mpaka mkifika sekondari mkakopesha tu maikoti maduka. Nishachoka jamani. Mama huyo hapa. Jamani, si mzee huyu. Nimechoka mwili na roho. Haya watoto wangu, kwenda kupewa simu na mtu mzima kama huyo, hamna haya wala mjisikii vibaya. Haya ba mtu mzima kama wewe, huja kuwapa wanangu kuswaswabu na sijui ulimtoa nani, maana unarushiana mipira mpaka unarushiana tena wewe ujikwai.
Ala, mimi niliwapa wote simu.
Uliwapa wote.
Umenistukia eh?
Wasema tu tumekushtukia. Kwa hiyo nyinyi watu wazima sasa hivi mmekuwa mkapokea simu wote mpokuwa mna haya mjui vibaya.
Lakini mimi simu sijapewa mimi, alipewa wewe.
Keleleni, msianze kunichezesha unyago wa kima mama mkubwa, nyie hamjikwai. Haya baba wewe, kwanza shika simu yako.
Ala, ala.
Shika simu yako, ukome mazoea na wanangu ba mkubwa, wewe ujikwai.
Kidole na kichwa bwana.
Wewe sema tu kidole, nyie kamalizeni kazi zenu. Kama mtaki unasubiri nini? Wasichana nini?
Ala.
Hauna hata haya.
Ah,
Tena koma kuzoea familia yangu.
nilikuwa nataka nikupe na tambo kubwa lakini umenirudishia ndogo, na maana wewe una uhitaji wa simu.
Subiri kwanza. Umesema unataka kufanyaje?
Kitambo nilikuwa nataka nikuachie bwana hii.
Kumbe sasa tu unigee tu wale watoto.
4G kabisa. Ah,
Mimi mtu mzima mwenzio na Azizi.
ala, kumbe umenistukia eh.
Jamaa.
Ah, mashallah. Toto. Ah, kuna aliyeniona huko mie. Toto mzuri sana umenipelekea vizuri kweli yani. Ah, mwa. Najua unakaa mbali. Yaani zile gharama za kwenda gesti bora tu nikupe kipozeo. Hii nauli si inakutosha hii.
Eh, kwani nilikwambia mimi mwenyewe sina hela? Na hela nyingi tu ziko kwenye simu babu, hizi hapa.
Ala, sasa hela yangu unayokupa hutaki au?
Sijapata hela mimi kwako.
Sasa umpata kitu gani kwangu?
Mimi najuaga tu kama nyinyi.
Ala.
Mnajuaga kufanyaga kazi vizuri.
Ah, mashallah.
Ndio kitu nilichokufuatia hapa, sijafuata hela kama hela mimi mwenyewe ninazo babu.
Ala, kumbe vijana hawataki watu kama sie.
Eh, vijana wanaumiza mioyo ya watu, tu natakaga wazee mimi.
Kumbe umenistukia.
Nimeistukia.
Safi sana bwana. Sasa kama ndio hivyo hutaki hela, si turudie tena. Maana mtu anyosha niambia hutaki hela, tulirudie nini?
Mimi mwenyewe ndo napenda kama kurudia turudie.
Hebu geuka kidogo akuone. Ah, mashallah. Toto utaniua.
Wanadamu walimwengu, mbona yetu yote na hamtakelekwa sana, hamtakelekwa sana.
Ala, kumbe.
Umeingiliwa tena.
Ah, watanielewa vibaya walimwengu bwana, kuingilia wapi?
Haya, wewe mwenzetu vipi tena? Maana ulisema mtaa huu utapita tena kwa sababu ya gubu lako Habiba Uozo. Leo imekuwaje eh?
Ah, leo nimekuwa bila kumwagilia bwana. Leo nimepita kwa sababu moja tu. Leo tarehe 12 leo.
Basi yako.
Ah, so birthday bwana. Masuala ya uchaguzi yanabidi ukajiandikishe, umpigie kura mwenyekiti wako. So unakaa kaa tu baadaye utulalamikie mwenyekiti aongoze vizuri, wakati wewe mwenyewe ndo unajitakia.
Kwanza picha ninazo mwenyekiti mwenyewe siongei naye, kazi anayo mwaka huu na kwenda kumchinja. Kwanza kitambulisho ninacho, nienda kujiandikisha ili iwe.
Iko kitambulisho cha kupiga kura.
Ninacho.
Ah, hata usiwaze hicho kitambulisho cha kupiga kura hakitumiki.
Makubwa wewe jikwai
Uchaguzi wa mwenyekiti huu lazima ujiandikishe kwenye daftari lile.
la kudumu.
Hauwezi kupita kwenda kumpigia mwenyekiti unayemtaka kumchinja mpaka ujiandikishe.
Kwa hiyo mpaka nijiandikishe mamkubwa.
Hicho kitambulisho chako unachosema kitatumika mwakani uchaguzi wa mheshimiwa huyu Mama Samia kumchagua.
Sasa tunasubiri nini? Twende tukajiandikishe, nataka nikamchinja mwenyekiti, sitaki arudi tena.
Ala, umejishtukia.
Nimekutukia muda mrefu tukuwahi mkubwa.
Basi twende.
Jamani, wapangaji hapa mnanichosha. Maana ikifika zamu yangu ya usafi ndio mna tabia kunya pembeni, nyie hamjikwai.
Sasa sikilizeni, na walokuwa uma utake nikupe risala lako na tabia yenu ya kunya pembeni, na mimi siku nitakuja kuwakomoa na kuja kunya katikati ya uwanja, afu napaka maji chumba kimoja baada ya kingine kwenye milango ya mjikwai.
Da. Wakatisha simu za watu bwana.
Makubwa tena haya mazito.
Kelele mtindo mmoja bwana. Watukatisha simu bwana, sisi na simu zetu huko tunazipiga na kupiga kelele tu.
Ndio maana ukiingia chooni muda mrefu unakaa utoki, ba mkubwa wewe ujikwai hapo mke wa ovyo kabisa jamani. Hata mtu mzima kama wewe wa kuingia na sabuni baada ya kuanza kutafuta mke ba mkubwa. Tena bora ingekuwa hiyo sabuni, tuachilie bali sabuni. Wewe wa kuanza kushindana na sisi kwenye nyumba za kupanga mpaka umri huo ulikuwa unafanyia nini ujana wako?
Ala. Ah, nilikuwa nalea pombe tu hela zangu.
Ndio maana sasa sikiliza, nakagua kama umekunya pembeni na kudekisha.
Wewe mimi sijanya, unaona tu nilikuwa naifanya huko. Sijanya mimi huko pembeni.
Sasa tu ungeniambia hata mimi nikuonee huruma.
Eh, unihurumie.
Mimi mwenyewe kwa nkosingo.
Haya, kama uko single mimi na enjoy mwenzako. Tatizo nyie mpaka mnataka mpaka watu wabaki kuko ndo mwanze. Eh, angesema tu mimi nimpe. Haya.
Sasa nimekutunuku sasa hivi, wewe sema tu una shilingi ngapi tunaingia hapa sasa hivi chooni.
Ah, mapenzi ya jioni hayanogi bwana.
Wewe kwenda bwana wewe, mshenzi mwili mzima. Hebu toka. Ona ni uchafu ulivyonyeka hapa baba mkubwa. Mimi mwenyewe usafi sifanyi. Wewe ujikwai. Ai, macho yenu kuyaona yangu tu, yenu mkayafumbia. Ai, masikio yenu, masikio. We urembo, urembo.
Ala, unanihitaji eh?
Nakuhitaji.
Ala, kumbe.
Ugeuze kwa huku nione masuala ya urembo.
Nikugeuzie nini?
Ugeuza urembo, wewe unataka kuniletea viswahili vya ovyo. Wewe ujikwai.
Ah, kumbe. Ah, nilijua nikugeuzie nanilii bwana.
Urembo umenoga mama, mpaka umenoga tena.
Eh, wewe sema hapa nikuchagulie nini hapa?
Naona vieleni pambe kama hivi makubwa.
Eh, bei rahisi tu hizo. Mhm.
Mimi nataka shanga. Maana nimepata bwana nataka nikamdatishe mpaka nikamdatishe tena.
Ala, euro unacho cha kuvalia?
Ai, wewe unanionaje?
Ah,
Mama, sijaenda Uturuki wala sijaenda Mloganzila la kwangu mwenye Habiba Uozo, wewe ujikwai.
mashallah.
Ai, hasa kumbe nini?
Ah, umejaliwa mtoto bwana.
Shanga zipo.
Ipo bwana, hapa kuna gold gold, kuna blue hapa, kuna white and black hapa.
Haya, unauzaje hizo shanga?
Ah, hizi shanga mimi nauza bei rahisi tu hapa.
Bei rahisi shilingi ngapi ba mkubwa?
Kwa hiyo unataka kwenda kumdadisha mume 5,000, 5,000 kwa mtu kumbe 5,000 tu unazipata kwa bei rahisi.
Mume wapi? Mume wa mtu. Naenda kumdatisha mume wa mtu eh. Hizo shanga 5,000 mimi ninunue shanga 5,000 kwa kwenye ile kwa 5,000 mwaka toka umeanza mpaka sasa hivi. Wewe ujikwai.
Ala, kumbe hoja ngo 5,000 mwaka mzima utakuwa mshughulikie mume vizuri.
Ai, na mauno mpaka na mauno tena makubwa, na mauno uzazi tena alozidi kiwango. Wewe ujikwai.
Ala, kumbe
Sikiliza, shusha bei ninunue shanga, utake ondoka na maurembo yako.
hii bei siwezi nikapunguza bwana.
Kama bei huwezi kupunguza basi na urembo wako nibaki na pesa yangu ba mkubwa, wewe ujikwai.
Ah, kumbe kwa hiyo sasa mimi nazunguka nyumbani kutwa mzima, umeniita hapa hata kuniunganisha hata heleni hutaki.
Nimekushakwambia sinunui, sitaki chochote. Una mibei wewe sasa unakuja kuuzia matajiri wakati unatuuzia maskini. Kwanza ondoka. Nakuja kukumwagia maji ya moto, ondoka ba mkubwa.
Unimwagie maji ya moto kwa kunguni mie.
Mimi nakwambia ondoka. Shenzi mwili mzima, una haya, ujisikii vibaya, ujisikii aibu, wewe ujikwai. Yala uwe salama, tililili, salama usalimini, tilili, mambo ya kusugua kisigino humu tu.
Ala, kumbe.
Vipi tena nyumba yangu? Maana nageuka nyuma na kukuta wewe unataka kuniletea michezo ya pididi eh.
Ala, mimi ndo msimamizi bwana, nasimamia watu nyuma. Vipi wewe mpaka choka gani?
Kumbe wewe ndo baba mwenye nyumba.
Ala, na ndo mpaka yangu mpya.
Ai, ndo mie baba. Maana nataka nikupe CV yangu kwa ufupi. Huko nilipotoka nimeharibu mpaka nimeharibu tena, wewe ujikwai.
Ala,
Mama mtaa mzima umeninunia kwa sababu ya visa vyangu mimi Habiba Uozo. Mama nina bubu, nina kisirani mpaka nina kisirani tena, wewe ujikwai.
sasa umenipa miezi mingapi hapa kwangu?
Nimepata danga hilo, nimeliotea limenipa miezi 6 bure, alafu nimelikimbia.
Ala, sasa nilikuwa nataka nikupe ofa bwana, maana naona umecheza uko vizuri hapa nje, uko vizuri, je, ya ndani inakuwa
Wewe ujikwai. Wewe nijaribu uone mama, kwenye 6 kwa 6 niko vizuri. Mama niko vizuri, wewe ujikwai.
mashallah. Safi kabisa bwana, maana nimekuelewa mtoto mzuri, maana uko vizuri kichizi.
Usimalize maneno mengi sana, mimi mwenyewe nishakuelewa. Nianze kukataa baba mwenye nyumba.
Basi sasa nisikilize sasa ombi langu bwana.
Sasa isije mjini. Niambie mpenzi wangu.
Ah, ukimaliza kodi sasa, ah, we unanisimamisha mwenzako.
Jamani. Nakusimamisha wapi?
Ah, huku chini bwana, mwemwele mwemwele.
Stendi au?
Sasa kodi yako ikiisha, hapa kwangu utakaa bure.
Mzee wa ovyo kweli huyo. Usiniambie.
Ah, mashallah.
Kama nitakaa bure, kama nitakaa bure, twende nikakupe sasa hivi, twende nikakupe sasa hivi wewe mwenye nyumba, twende nikakupe.
Ah, hamna hamna neniona.
Nitakaa bure. Twende nikakupe na mkubwa.
Hamna neniona.
Hakuna wewe ujikwai.
Twende bwana.
Kisema wa nini mwenzio kaniweka ndani na mliwaza wangu mwandani anajua penzi nini ananidekeza.
Ya uachwe mamkubwa, utasema sana. Unajifanya unajua maaba ya Tanga, mimi mwenyewe najua mpaka najua tena. Mme wangu, ngoja nikuweke maji ya kuoga la sisi. Haya mapenzi yana wenyewe. Ha! Na wenyewe ndo sisi. Mchanganyo mama mkubwa. Wewe ujikwai. Mama nimemwekea karafuu, nimemwekea pilipili manga, tangawizi ya kusaga. Ni mama mkubwa leo unamwekea limbwata leo akitoka aniache. Limekolea mpaka limekolea tena limbwata. Mme wangu, twende ukaoge la sisi, twende ukaoge. Nakupenda mpaka nataka nikatoe ushuhuda. Hawa mwenzetu vipi tena ba mkubwa, wewe ujikwai?
Ah, maji umeweka pilipili hapo?
Nimeweka nini pilipili manga na tangawizi na mkubwa?
Umeweka pilipili hivi nini?
Pilipili manga hiyo na mkubwa limbwata.
Pilipili maji gani pilipili?
Mashoga zangu ndo ameniambia.
Maji yanawasha kwa umeweka tangawizi.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Limbwata limekolea lijakolea au nishaharibu? Ah, kumbe nyinyi mnanisema mimi mamkubwa, nani ana shepu ya turubai? Nyie mjikwai? Haya, mimi nina shepu ya turubai. Haya, nyie wenye shepu ya chupa ya konyagi. Haya, mpo wapi? Mpo kibarazani, hata kazi hamna, mmechunda. Nyie mjikwai?
Umetoja wewe, tumekutaja jina.
Nani mwenye shepu ya turubai? Nani mwenye shepu ya mnazi?
Kama umejishtukia basi inakuhusu.
Ndio wewe huyo.
Unasemaje? Dada, unijui sikujui. Usinitafute jaka moyo.
Mimi mwenyewe sitaki hata kujua. Sina shida kujua.
Haya, mwenye shepu ya turubai nani mamkubwa?
Wewe ujioni. Ukiangalia bibi lako kacha tuko na wewe kwa kitu gani bila uozo? Kama unarudi turudi, kama unaenda.
Na wazidi mafanikio na madanga mpaka nje, mpaka Ulaya mamkubwa.
Ile madanga kwa mita 200 angevaa ebo ebo.
Kwani nyinyi mnatakaje? Nendeni zenu, ampati mabwana maana mnanionea gele.
Bebi, unajua nakupenda.
Niambie. Ala, kumbe
Na nikilala na kuota na kuona kwenye glasi, bebi wangu.
mimi nawadai haya maneno sio mageni kwenye mapenzi, ila labda kwa mgeni wa mapenzi, ila kwa mie mwenyeji wa mapenzi nimeshazoea.
Mm. Mm.
Rudisha
Mambo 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 kaka.
hebu subiri kidogo, naona kuna mtu ajichobokeza.
Nakupenda pia, nakupenda pia. Nakupenda pia. Muda mrefu tu.
Vipi kwani?
Mimi sio shida zangu, mimi niko single.
Ala, kumbe umenistukia eh?
Sina mpenzi. Muda mrefu sana. Unanionaje? Unanionaje biba uozo naitwa?
Unaitwa Biba huko?
Ai, napenda shari, napenda ugomvi. Vibe langu kama unavyoliona, muda wote nimechangamka mamkubwa, wewe ujikwai.
Kumbe naona uko vizuri.
Niko vizuri muda mrefu.
Ndio,
Wewe umesema upo single?
unayaweza mambo?
Nayaweza mpaka nayaweza tena, yaani nayaweza mpaka kumepitiliza kwa kuyaweza. Wewe ujikwai.
Vipi, unaenda?
Kwenda.
Unaenda?
Naenda mpaka napitiliza, yaani mimi naenda mpaka narudi. Wewe ujikwai.
Yale mambo yetu yale fresh.
Niko vizuri. Haya majaliwa yangu nakwambia, sijarogwa biba uozo. Wewe ujikwai.
Kuomba napata.
Sasa hivi. Sasa unachelewa nini? Twende ndani kwako, sio nyumba ya kwako kama ulivyosema na pesa zipo.
Ah, hii nyumba ya mjomba wangu hii, nimepewa tu niangalie angalie wapangaji.
Unasemaje?
Hujanisikia utaka niongeze sauti?
Hebu rudia tena kama nimekusikia vibaya.
Nimekwambiaje? Hii nyumba ya shangazi yangu nimepewa hapa niangalie angalie wapangaji.
Kujinamisha inamisha kote kwa kujichekesha chekesha kama vile malaya kaona bia. Alafu unaniambiaje mama mkubwa?
Nilikutuma ujinamishe inamishe shobo zako.
Yaani mimi mpaka nimekuja huku si nilikuwa chini, nimekuja kama upepo, afu unasemaje wewe?
Ah, kumbe kwani Kuita mie.
Wakati unasema unataka mke una pesa wewe ujikwai.
Ala, kumbe umenistukia eh.
Yaani mimi najua kuolewa sijui kuachika. Yaani wewe ndio ushakuwa mume wangu, twende ndani na hii nyumba ndio ishakuwa yetu. Tuingie ndani Lazizi.
Uingie ndani na nani?
Nasemaje tuingie ndani?
Mie au?
Takupiga mtungo hadharani, tuingie ndani mshenzi mwili mzima wewe. Bwana nimechoka, nakwambia nyumbani leo sirudi mamkubwa, wewe ujikwai.
Sasa urudi vipi sasa wewe si mke wangu?
Hata kama mke wako wewe, jana nimekupa, asubuhi nimekupa. Wewe mwanaume kila siku unataka, kila siku unataka. Mimi naye mtu yani mpaka naungwa anajua jua mpaka limekolea nazi. Mchana jua kali unataka. Sifanye shughuli zangu, wewe ujikwai.
Manina walai, Batazari ana mke mmoja na ametembea na wanawake 400 wote, mbona yeye aliziki sasa? Mimi nani na mke mmoja?
Nimechoka mwili na roho mkubwa. Kwa hiyo mimi unanifananisha na mke wa Batazari? Yaani nimechoka, kama umenichoka mkubwa nipe talaka yetu nirudi kwetu. Wewe ujikwai.
Sasa sawa, mimi nimekubali talaka nakupa, lakini twende ukanipe cha mwisho mwisho.
Yaani nikakupe tena, nikakupe tena, nimekupa asubuhi tayari, nikakupe tena. Mkubwa, mabegi yetu atanipata nyumbani kwetu. Sirudi ng'o, mimi na wewe tumeshaachana. Mwanaume una haya uliziki.
Basi
Nimekupa mpaka upande wa pili, lakini bado uthaminiki. Wewe ujikwai.
Basi kama hutaki naomba uniuzie basi.
Hivyo unajielewa, unajisikia unachokiongea? Nikuuze sasa hivi watu wanafanya surgery kama vipi kakiweke? Si umekiona dili?
Manina walai. Manina walai, wewe ushapata bwana mwingine wewe.
Wajifanya marafiki, kumbe adui zangu wapo huku na kule kama cheje Yakobe. Mimi marafiki wa baba hivi siwawezi. Ukitaka ushoga na biba uozo, ushoga uoze kweli. Ushoga mawazo hata siwezi mamkubwa. Wajikwai. Wajifanya marafiki, kumbe adui.
Asalamu alaikum.
Warefu wafupi. Kwa vipi mkubwa?
Wewe ndio mwenye nyumba eh?
Mimi ndo mwanza mjengo. Watu tumejenga mjini. Wakati sisi tumejenga hela zenu nyinyi mlikuwa mnaongea wanawake zenu eh.
Manina walai, unaanza kunitusi. Natumia hela yangu mimi.
Wewe ndo mpangaji uliletwa na dalali jana usiku.
Sasa wewe unataka nilete nani sasa?
Hujaonana na mazao, kuwa mstaarabu bwa mkubwa, kuwa mstaarabu. Nyumba ulioingia umeivamia, mtumbua vibwengo, wewe ujikwai. Nakupa masharti yangu kabla ya kitu chochote. Kwanza napenda uchawi mpaka napenda tena. Picha linaanza usiku, sitaki kulala, sitaki alale mtoto. Jana tu nilikuvumilia. Wewe ujikwai. Jana usiku natakiwa tuwe tunapaa, tuna bang, tunaenda kuanga. Wewe ujikwai. Na kila wiki tunafanya kafara, wewe ujikwai.
Manina walai, hii nyumba itanishinda. Mimi kodi yangu utanirudishia?
Afu kingine niko single.
Ah.
Niko single.
Nyie ndio mnaochukua mbegu za wanaume kwenda kuziwangia.
Nenda kachukua vyombo vyako makubwa.
We, Manina walai, nenda katoe vyombo vyako kwenye chumba changu uniachie.
Unasemaje?
Au niongeze sauti.
Ipo unanijua vizuri unanisikia?
Nakujua vizuri, nishajitambulisha hapa.
Hey, to the one cockroach to give now about you.
Fuck you man.
I want to give about relationship, my dear.
Yesterday, tomorrow.
Yesterday to do my love, to the circumcision to do.
What did you say?
Hey, nakwambia nimeshachoka. Fanya uondoke, mimi nimeshachoka. Siwezi nikakaa na mwanaume mwenye kibamia na kununulia mchuzi wa pweza na kupakia mkongo. Mwanaume gani wewe?
Sasa mimi niende wapi sasa?
Unifikisha hata kunako. Yaani mimi nataka kwanza mwanaume ananifikisha kunako, sawa? Una kibamia, nikifanya kimetoka.
Sasa usiongee kwa nguvu, watu wananisikia au
Nikihema kimetoka. Hata kama watu wanakusikia, nimeshakuchoka mwanaume na kibamia chako. Kwanza najuta.
hata mdomo basi.
Wewe mwanamke nyakanga wako nani mamkubwa? Wewe umefundwa umekaa mkoleni mamkubwa, wewe ujikwai. Eti kibamia, nyinyi ndio mnasababisha bamia, biringanya, nyanya chungu, vitu vinaanza kupanda bei gengeni. Wewe ujikwai.
Manina walai, kaniazilisha kweli mtaa mzima utayari washajua kama mimi nipo hivi.
Sasa wewe mamkubwa, mtoto 2000, katoto ka 2000 ndio maana kanasema masuala ya vibamia.
Ka 2000. Umeelewa eh?
Kashazoea masuala ya tango, masuala ya mguu wa mtoto.
Ye mwenyewe nikipiga hapo nasikia pa.
Maji.
Mbona sitangazi?
Jamani, Lazizi, mimi napenda vibamia.
Manina walai. Ah, mashallah. Vizuri vinaongeza uroto kwenye miguu.
Kabisa, wewe ujikwai. Sogea kwa huku basi.
Huku eh.
Kwangu hata sio mbali. Nini sasa?
Sasa vipi?
Hapana mme wangu, mimi nilikuwa nakutania tu.
Unanitania kwenye kibamia?
Hizo ni twende ndani, achana nao.
Unaenda kwake unakuja kwangu?
Mbona mnanichanganya?
Niache mpenzi wangu, tulikuwa tunataniana.
Njoo kwangu.
Sio wenzetu tuna mahaba.
Mimi napenda
Ala, njoo kwangu.
Aka, haya ni mahaba
vibamia.
Unachotaka nitakupa.
yetu tu.
Nitakupa.
Ah, mashallah.
Tulikuwa tunataniana tu, ni mapozi shoga yangu, ni mapozi upo.
Njoo. Mashallah.
Hapo mko mnapima wapi imani? Tunapenda wanaume zetu mpaka tunapenda tena. Wewe ujikwai, nitapita naye ka upepo huyo. Ha, twende huko huko. Mwanaume unataka haya.
Ndo ansukumiza hivyo.
Wewe unasemaje? Unatakaje? Unazijua kabisa akili zangu mamkubwa. Wewe ujikwai.
Hey, vipi? Njoo taratibu. Mtoto wa kike punguza tu utie mcheo utavitoa bokoboko. Huyu mumeo shida nini?
Shikamoo mama.
We!
Kuanzia leo ni ex mama mkwe wako, mama mkubwa. Wewe ujikwai mama yako kakuzaa huyu wewe.
Nimeoa mke, nimeoa maspika.
We mtoto, shika adabu yako we. We shika adabu yako we, mimi mama yako.
Hata kama
Alafu huyu mkwe wangu,
ngoja nikwambie vilivyonisibu. Yaani ngoja niulize mimi si ndo nimemleta kwetu.
baba mkwe, kuna shida gani? Wewe mbona unakuona kelele kama mkojo wa asubuhi?
Kwani huyu kwao? Mama nimepata.
Sasa si usubiri kwanza
Una kelele utafikiri mkojo wa alfajiri, nini shida? Wewe unawazimu, mimi mamako ndio taratibu.
aniulize mie.
Shukuru mama yangu maana ningekuonyesha upande wangu wa pili.
Haya sema shida.
Tulia niseme huyu bwana nimemchoka. Mwanaume havisimami vyovyote, hakuna chochote kinachosimama yani huko. Nimejaribu mashine za aina zote, nimejaribu kubusi huko. Mama nimempa juisi mchuzi hapo sasa sijui matakataka.
Sasa hivi unanzalilisha.
Wewe unashindwa kuvumilia.
Wanzalilisha pokweni, wanzalilisha hizo siri za ndani.
Mwanangu, mwanangu, we mwanangu, dunia hadaa, ulimwengu shujaa wewe.
Mimi nishachoka, mimi nataka talaka yangu ukishindwa
Talaka mimi ndo ninasema kama mamako nilokuzaa. Unanisikiliza mtoto wewe?
Sasa kabla mama.
Talaka hakuna kupewa, nenda kwa mumeo kavumilie. Wewe mbona unakuwa una haya wewe?
Saa mama huyu
Unanidhalilisha mbele ya mkwe wangu maana yake kitu gani?
kaja kuniaziri.
Mtoto usiovumilia wewe.
Huyu kaja kuniaziri.
Baba mkwe, baba mkwe.
Ndio.
Nenda mkwe wangu nakutaka radhi.
Sawa na kusikiliza, lakini sasa na mimi nina jambo.
Nendeni mkayamalize.
Jambo gani? Jambo gani? Una jambo una jambo. Wewe ujikwai.
Wewe umekuja kuniazilisha hapa.
Kwa hiyo unatakaje?
Umekuja kunizalilisha. Wewe toka nimekoa mbona na maziwa amelala?
To.
Sasa kuja kustakia mie.
Kumekucha, kumekucha.
Haya baba, basi baba, nendeni baba mkayamalize. Mwanangu.
Aseme lingine.
Nimemaliza.
Baba basi.
Twende
Nenda.
Haya, kama umemaliza.
tukamaliza ngoma.
Nenda Habiba, nendeni mkamalize.
Au niseme lingine.
Haya yameisha, yameisha.
Haya baba mkwe na wewe nini?
Utakuja kusema nayo tia sugu mwisho wa siku.
Mkatiwa kazi ngoma sadaku.
Utamaliza mizizi tin, tin, tin. Waganga na waganguzi tanasimu na ilizi ai kwake upati nafasi, mimi ndiye yake pumzi. Lazizi
Sasa wewe umeanza lini kuosha vyombo? Acha. Acha kuosha vyombo. Hizi ni kazi zetu sisi
Kumekucha, kumekucha.
nakupokea.
wanaume. Sisi ndo kazi zetu sisi wanaume. Unakaa hapa unaosha vyombo vipi mwanamke haja kuteseka?
Kimekukuta kipi leo mme wangu?
Yaani wewe shughuli yako ni moja tu.
Ile tu ya kunyumbulika.
Ile moja. Kumbe ushaelewa sasa.
Utapika leo?
Leo mimi nakupikia, ukitaka kuoga mimi nakuogesha.
Jamani, mbona sijawahi kuona maaba haya maaba haya maaba ndindindi. Sijawahi kuyaona mamkubwa, wewe ujikwai.
Kumbe hujanistukia bado wewe.
Nishakustukia muda mrefu.
Umenistukia kumbe.
Ila sio sana.
Basi enjoy basi, leo mimi nakuosha vyombo, ukitaka kupika na kupikia.
Nataka kusuguliwa na kucha leo.
Hadi gaga mimi nitakusugua leo.
Sasa hapo jua unanichanganya, najiuliza zile dawa zangu zinafanya kazi ama kuna kingine?
Mwezi wa 12 huu mke wangu.
Ha? Maswala ya kuvunja kikoba.
Umenistukia kumbe.
Kumbe ukienda kuvunja kikoba wanaume unawageuza kuwa kama ndondocha. Sasa hivi nishajua, kwa hiyo ndo unaosha vyombo.
Hilo ndo limbwata lenyewe hilo mke wangu, so viuno tu kitandani mpaka kwenye vikoba.
Mimi nikajua mganga wangu kafanya kazi, kumbe kuvunja kikoba.
Mganga wako wenyewe unampa hela ndogo hivyo atafanyaje kazi?
Osha vyombo. Baadaye nataka usafishe ndani, upige deki na mkubwa mpaka upige deki tena, wewe ujikwai.
Sasa kanle tena zile chupi zako nizifue kabisa.
Unataka na zile chupi? Yaani leo najisikia kukalia kufanyia vyovyote.
Nizifue.
Sijui unibebe.
Vyovyote vile wewe fanya. Unataka nikubebe? Basi twende nikupeleke ndani.
Jamani, vikoba hivi.
Nikupe nini tena mke wangu?
Nataka roho yako.
Mimi ndo nakupenda kabisa, nipo tayari hata kwenda kutoa ushuhuda.
Kweli.
Hata Mungu tena jinsi ninavyokupenda nipo tayari kwenda kwa Mamposa kutoa ushuhuda.
Jamani, kweli hapo mume nimepata. Sasa nakwambia nina marafiki zangu, nitawaambia bwana nimeshapata. Bwana ananiambia upati bwana wa maana.
I say.
Bwana nishapata. Yaani hapa kilichobakia
Umepata. Yaani hapo kilichobakia wewe kupata Bwana Yesu tu, lakini mie tayari ushanipata.
ehe.
Ehe, mimi niko tayari kuuza nyumba.
Bebe, bebe, bebe. Hapa ndo kazini. Eh? Naleko boja, hena haha milimo.
Sasa mke wangu, mimi nipo kwenye mihangaiko yangu, mteja nataka niende naye kule nikamwone.
Wewe, wewe, usinichezee akili yangu. Sijui unanielewa? Hapa ndo kazini nakuuliza. Eh? Wewe. Wewe unajua kama huyu mume wa mtu au hujui? Huyu ni mume wangu mimi, halafu amenitanganya eti linaenda kazini. Hapa ndo kazini sasa. Nakuuliza hapa, usitake kukimbia, sogea hapa wewe. Mwangalie vile. Na wewe ondoka.
Kumekucha, kumekucha.
Mwangalie vile. We, njoo njoo njoo. Njoo hapa. Hebu njoo hapa kwanza. Wewe njoo. Sogea hapa. Hebu geuka kwanza. Unatikisa tikisa nyashi, sio?
Ndio umekuja kumletea mume wangu nyashi, si ndio? Unatikisa kabisa nyashi. Mume wangu. Wewe tulia basi. Nyashi nimeliona mume wangu. Ila kama ningekuwa mimi na mimi nina mwanaume, yani tuseme mimi mwanaume, ili nyashi siwezi kuliacha ili nyashi hili. Ndio maana mloso mloso umekuja mpaka hapa unamtafuta huyu. Ina maana yeye kwa kuwa na linyashi. Hem, tingisha kidogo. Mama yangu we nene na famayo nene. Hii babehi. Na hene baba endelea kanangwe. Naondoka utanikuta nyumbani. Sawa?
Sawa, nikitoka kazini nakuja nyumbani.
Utanikuta nyashi sofa nyashi hili.
Tuendelee, mke wangu ameniruhusu.
Mama na dada, nimekuja kuwatambulisha huyu ndo mwanaume yule ambaye nilikuwa nampenda, nilikuwa nawaambia kipindi kile kanunulia gari, kanunulia na simu. Ndio huyu mwenyewe nimempenda, mwenyewe kanipenda. Kwa hiyo
Sasa kabla hujamaliza kunitambulisha, sababu tumesimama, viti hakuna hapa. Ungeniambia mapema ningekuja na viti mie seti nzima hapa nikaeka hapa.
Sasa ndio maana nimekuleta kwanza mapema ili uangalie mazingira ya nyumbani kwetu.
Ananuka jua huyo mwanaume mwenyewe eti oh, sijui kanunulia gari. Umemnunulia gari wapi? Au useme siri zingine. Wewe ujikwai.
Dada yako ana wivu huyo eh? Anaonekana tu.
Mzoezi ndo shemeji yako mwenyewe.
We koma we. Unakuja kutuletea vitu vya ajabu hivi mama, unaona anachokifanya huyo mdogo wangu, maana ananiaibisha mpaka ananiaibisha tena. Wewe ujikwai.
Kwa mwanaume gani huyu? Yaani mwanaume kaja na taulo, kesho atakujia na chupi huyu.
Unampendelea atakuja mtupu hapa, atakuja kama alivyozaliwa. Wewe ujikwai.
Sasa ngoja niwaambieni, mama na dada, hamtaki naenda, msipotaka naenda. Nimempenda mwenyewe mume wangu.
Sikiliza, sikiliza. Hawa sasa hivi waondoke. Ondoka na wewe
Achana nao.
Ondokeni,
Sasa
mwenzio.
nendeni kabakaneni
tunaondoka
Nendeni huko.
huko huko.
na msije kutuomba msaada kwetu.
Nendeni mkabakane huko, waangalie vile.
Mume wangu, achana nao.
Yaani umenileta hapa mimi nitukane ukweli.
Basi
We kwenda we.
Nenda huko.
basi mume wangu, achana nao, achana nao.
Haki ya Mungu mimi najinyonga, najinyonga.
Hapana, nao usinyonge.
Kajijonge huko huko mbele ya safari.
Mwangalie vile.
Ana hata au
Mwanaume kifupi kama vya mwisho.
Mfupi baba yako ndo mfupi.
Kikwanda mwanangu. Njoo mwanangu. Taratibu sio kaumia. Au si ufunge ukahangaika nao wache. Hivi mwanangu Kikwanda, baba we unaoa.
Mama, kuoa si taratibu za kujipanga, yaani nikijipanga vizuri mama, nikiwa na kazi nzuri, basi mi naoa mwanao.
Mamako mimi nina shida gani?
Hauna shida yoyote.
Mwanangu midevu inakutoka mpaka unazeeka. Sasa hivi una mvi. Kuoa mwanangu hutaki. Una shida gani?
Hapana shida yoyote mama, mimi bado tu sijapata ule mwanamke nzuri.
Wanawake wote walioja. Sasa kila kukimbiza kitu gani? Wewe bibi umemfanya nini mwanangu?
kuliko nimuulize mwanao mimi nimefanya nini?
Kumbe huyu ndio maana kuoa hataki.
Kwa hiyo ndio umenikimbia baby. Huyu mwanao mimi nimekuja kufuata jibu langu, maana nimemtongoza mimi, nimejibebisha bebisha mpaka nimejibebisha tena. Kila nikijiweka mitindo ya aina yote mwanao anitaki.
Kwanza ujue mimi kama mimi mkwewe.
Sasa mkwe wako mwenyewe, lakini mwanao mwenyewe anitaki. Nimechoka hela zake.
Kama ulimpiga mwanangu huko.
Amezidi kunionga, ananionga nikimwambia na njoo, unanionga sana nikikwambia nakupenda.
Wewe Kikwanda njoo.
Chochote tukafanya nini utaki?
Wewe kichokufanya umkimbie kitu gani?
Mama huyu hapa atataka kunimalizia uvulana wangu huyu, atataka kunichezea huyu.
Baby.
Astaghfirullah jamani, msiba umenikuta.
Masaa 12 yote tunakusubiri wewe mama mkubwa.
Basi masuala ya kibenki hayo sasa wananicheleweshea kule, kila nikienda
Weka pesa chini.
Yaani hapa tumeshachelewa.
na sina, kumbe
Tunajua tena Krismasi iko njiani heka heka. Yaani ndio tumekuja hivi unapotuona.
mwataka hela za kusuka.
Za kupendeza.
Mbona haraka haraka wewe?
Vunja hicho kikoba, watu tuna shughuli zetu, wewe ujikwai.
Tulia kwanza, tunaenda kimstari mstari kisheria sheria. Habiba Wozo.
Mimi hapa nigesha kwangu mapema, nigesha kwangu. Maswala maokoto.
Sasa mbona mara ya mwisho unaonyesha hujatoa chochote? Ulikuwa unampa nani marejesho?
Mimi jamani silikuwa natoa madugu zangu.
Ndio ulikuwa unatoa kila siku.
Tena ulikuwa hata ucheleweshi.
Hii alijamisheku.
Ehe.
Ah, ndo wewe.
Ndio mimi hapa nataka heka heka, si unajua sikukuu hii.
Sasa mbona leo mnanichanganya? Mbona na wewe unaonyesha zilo hapa hamna pia.
Shogangu Habiba ile juzi tukuja kuleta hapa pesa.
Tumeleta wote na mkubwa, mimi pesa mimi na wewe, mimi nimeleta na wewe umeleta. Wewe utapeli huyo.
Nani?
Tapeli kabisa huyu.
Msukuma ndo wewe.
Ndio mimi hapa.
Ah, Bangosha.
Lete changu mapema kabisa. Usiseme kama mimi sijatoa. Wengine wametoa, mimi nimetoa Nini mimi?
Majina yenu misiaoni vizuri hapa kama mmelipa.
Wewe.
Kuna aliyetoa hapa.
Huyu hatujui wewe. Mimi naondoka na na hela. Mtachonga sana fulani kuharibu jina langu kwa mashoga majirani. Wanipikia majungu. Unalo ila bi mkubwa, utaosha vyombo sana mwenzio bwana namlisha pilau. Wewe ujikwai. Machonga sana fulani, ngoja nikulishe nyama na Azizi. Kula nyama. Unaionaje?
Mume wangu. Sasa ndo naifanya nampenda sana bi mdogo, sio?
Hapana, sasa kwa zamu.
Sasa na wewe sasa nilishe na mimi. Unajifanya unampenda sana huyu mume wetu eh? Mimi mwenyewe nampenda, mimi ndo bibi mkubwa.
Mamkubwa ukuelewi.
Sasa wewe sasa.
Yaani wewe unakuona unakuja kisha
Wanaume wewe na wewe ujielewi. Hebu jiangalie hapo kwenye kidevu una nini?
ujielewi wewe mwenyewe.
Kwani tatizo nini jamani?
Tatizo wewe mume wangu umeanza kumpenda sana huyu.
Unaona wivu? The one go about yesterday, my love is school today.
I don't know.
I may give now to you.
About the person.
Basi umeni sasa mwanchanganya kote piga.
Thank you, madam.
Okay, thank you too.
Haya huma hadi sasa hivi.
Nikishindia gaga, ebiliani ujilie. Ya mlia maula. Jamani,
Anancha ilikuwa yaniuma mie, nataka huo wali ni ule sasa.
unataka nini?
Niupigie mie huo wali.
Wali wewe uone kuna ugali?
Ugali?
Kitu changu na hicho mamkubwa, wewe ujikwai.
Asa mie ugali wapi na wapi mie?
Wanaume wa Kipemba wanagubu, yani wanaume wa Kipemba wanagubu. Nimeshakuchoka mwanaume wewe ujikwai.
Asa wewe wampikia ugali wataka kuniumiza kolomelo sio?
Yaani wewe ugali unakuumiza kolomelo eh?
Asa mie nakula vitu vigumu tangu lini?
Kwa hiyo leo ugali unakuumiza kolomelo. Unaondoka unaniachia buku, unakuta mboga draft mamkubwa. Unachoveka hapo, unachoveka pale, unachoveka kule. Unakuta dagaa ile buku uloniachia ulikuwa unataka ukute nini? Ulikuwa unataka ukute ubwabwa, ulikuwa unataka ukute biriani eh.
Mie Mpemba waniletea vitu vya Kisukuma tangu lini mke wangu?
Wewe unaniachia buku, ulishaikuacha hata 5,000, yani 5,000 kubwa, 2,000 tu. Ulishaikuacha mamkubwa.
Wewe umeshajua vikoba hivyo, hela apeleka kwenye vikoba mpikia mie dagaa sio?
Asa hiyo buku napeleka kwenye vikoba, buku natoa shilingi ngapi na napeleka shilingi ngapi kwenye vikoba?
Asa
Mimi najiongeza mwenyewe kwenye masuala yangu ya udangaji.
akia Mungu kama ni maswala ya ugali bwana tangi nyonge. Akia Mungu mi ugali mie sili. Ulisikia wapi Pemba twala ugali sieshazoea wali mie maulojo.
Basi mwenzako nina muda wa kubembeleza. Wakubembelezwa tu mmoja, Mungu peke yake. We binadamu, yani umeniweka ndani afu nikubembeleze usile.
Kula mwenyewe bwana, mimi ugali wapi na wapi?
Tashindia njia. Hakuna nakula, nafikiri siri mamkubwa. Nakula mpaka nakula tena. Eti oh, mi ugali utaniumiza kolomelo, huku unaniachia buku. Na nakwambiaje, nikimaliza kula ugali nachukua vyombo vyangu na nguo zangu narudi kwetu. Nimeshakuchoka mwanaume, unagubu, mwanaume unagubu, unagubu, audhu billahi, nimekuchoka. Wewe ujikwai.
Wewe mtoto njoo mara moja. Nikikupa kazi waweza kuifanya wewe?
Ndio utaifanya tena vizuri.
Sasa kuna kazi moja atakaoifanya, utambe mtu unamwona huyo anakuja huku.
Tena namjua Biba Uozo.
Huyo huyo amemjia hela zangu sana, ila kuja nyumbani sio mjaji, wewe utamuita utamtamba.
Lakini unanipa hela.
Nakupa hela sasa, fanya kazi bure.
Sasa hizi ex wangu.
Wewe dada, mtoto hapa. Wewe dada, kazi ya kula hela za watu. Hautaki kutoa huduma, wewe unakula. Ukipewa unakula. Baadaye unakimbia nenda dukani, nenda chooni, unakula. Mama, tabia hizo uache. Umesikia? Uache.
Mbona unakurupuka bila salamu? Yaani wewe kurupu kama mkojo asubuhi mkubwa ueleweki, wewe ujikwai.
Hakuna salamu kwenye cha mtu, hakuna salamu nakwambiaje?
Nimekula cha kwako kipi we mtoto?
Mlipe lake. Mlipe lake.
Nimekula cha kwako kipi mamkubwa?
Tuone kula kwangu kipi? Mpe mbabatu hela yake. Mbona mgole mgole?
Haya ba mtu mzima kama wewe. Mimi na wewe tulikuwa tushamalizana eh. Haya kuja kunitia kitoto kama hicho, kuja kunisuuza mamkubwa, wewe ujikwai.
Sio kukusuuza mama, lipe hela ya watu. Sio kila siku unakula za watu alafu ulipe.
Haya mbona mazitoni mpaka jinsi ya kujitetea nashindwa. Haya wewe mtoto unajua mimi nimekula vya nini huyu?
Kaniambia vyote.
Haya kumbe wewe una yani tunayofanya mimi na wewe ex wangu unaenda kunisimulia kwa watoto. Haya kwenda kuniadhirisha na mimi nikisema ya kwako, si tutakuwa tunamwaga mchele kwenye kuku wengi eh?
Malizana naye huyu, malizana naye.
We mtoto usinizoe vibaya, we mtoto usinizoe vibaya.
Sio nisikuzoee, ulipe hela ya watu.
Ninapaka kama wewe, shenzi mwili mzima wewe.
Sio mchezo mwili mzima.
Sikiliza, yani umenikuta tu leo sina mudi, nitakurudia. Yaani nitakurudia mamkubwa,
Rudi, rudi,
Umejifanya umeniweza sasa hivi.
Nimekuweza.
Umenikuta tu sijapiga mswaki asubuhi.
Nakwambiaje? Hela yako ulipe.
Yaani ningepiga mswaki asubuhi ningekuchamba mpaka ungekimbia wewe.
Toka hapa, nimetoka kuchinjwa. Uige yule. Na we baba subiri.
Sasa hapo sasa umemweza hapo. Haki ya Mungu yule umemweza, una amekimbia.
Nimemuweza. Ndio.
Kana maneno mengi yule.
Aya, sasa maneno mengi, nataka hela yangu.
Hela gani tena?
Sio 1000 wala 2000, 5000. Nige baba niondoke kwetu.
5,000 ya nini tena? Kwani mimi na tuliongea kuhusu hela?
Hakuna hela, nimekwambia hapa nataka hela. Tumeidiana hela, unanipa hela yangu najichenga.
Kumbe kuna malipo kuongea kidogo tu nataka hela.
Ah, baba, usijifanye kama uelewi. Hauna akili vizuri eh?
Mi hela sina.
Nataka hela yangu.
Yaani haiwezekani kuhusu ada tu. Yaani wewe yenyewe mwalimu anaijua ngumu. Wewe mwalimu za saizi.
Sijaziandika.
Hata kama hujaziandika mamkubwa hapa ulichokuja kwangu nimechoka mpaka nimechoka tena. Wewe ujikwai.
Sasa kama umechoka umekuja hapa nikupumzishe au?
Unipumzishe, asome huko mwalimu wako. Haya umesema huyo ndo kakufukuza kisa ada eh?
Ndio mama.
Sasa sasa wewe unaletaje ada nusu wewe?
Kanifukuza shule.
Wewe Januari hujui tunakula kabichi mpaka tunakula kabichi tena. Yaani kabichi mpaka tumelichoka hapo naanza kusema oh nyanzo nyanzo mama nyanzo mimi nguo unasemaje?
Maswala kula kabichi mmejitakia Krismasi, mmejiondomola kuku nyie, mabaa yote maklabu yote mmemaliza pesa.
Sasa ndo mfukuze mwanangu wakati unajua elimu ndo ufunguo wa maisha, unamfukuza kisa elimu, kisa kusoma.
Ndio lipia hela sasa ufunguliwe vizuri.
Mama, mwambie huyu mwalimu kanifukuza, kanichapa huyu mama.
Na kukuchapa juu.
We
Ndio.
Mbona kurembea toka nyumbani kama nakuchapa?
we mimi nimekuchapa nitafutia wivu na serikali yangu, mimi nichape mwanafunzi miaka 30 jela.
Unanipigia mtoto wangu nimemweka tumboni sio miezi 9, huyo alikaa mwaka mzima tumboni, mtoto kanieleleza mpaka kanieleleza tena. Alafu nakuja kunipigia chango langu wewe.
Kumbe amekaa tumboni mwaka nzima, ndo maana amekomaa huyu.
Unasemaje? Nani kakoma? Mtoto wangu amekomaa mkubwa, wewe ujikwai. Kwanza msikilize, anasoma asomi?
Sasa atasomaje? Amelipa ada nusu weye, ada nusu anasomaje?
Ah. Sasa hiyo ada nusu mbona umekula? Si ungeikataa kama hiyo ada nusu? Hairudisheni kamtafute shule nyingine.
Nakurudishia, kwani kuna shida?
Nigee hiyo ada nusu.
Nakugaia ada yako.
Hela ushakula, sikiliza hapa unakuja kusoma kama iwezekana atakupa hata jicho moja. Anasoma nusu, wewe ujikwai.
Yaani asome afumbe jicho moja ndo asome. Wewe ulisikia wapi shule ya hivyo?
Sasa wewe mwenyewe unasikia wapi mtoto anafukuza kisa ada na mzazi alishatoa ada nusu. Sikiliza, wewe usije ukanichanganya. Ona mwalimu wako kama mna ajenda yenu, mniambie utasoma hapa. Haya.
Sawa mama, lakini mama huyu hapo kanyima uji mwalimu.
Ah,
Yaani kwa sababu ya ada nusu unamnyima uji mtoto wangu.
sasa ada nusu unapataje hadi uji?
Wewe unataka kunicharua, unataka kunivuruga, unataka nikuonyeshe upande wangu wa pili mpaka unakuwaje na mkubwa wewe ujikwai.
Bwana nyie nendeni bwana, ada nusu uweze kanywa uji hapa, hanywi uji asomeshwe. Una walimu wangapi hapa shuleni kwetu?
Kwa hiyo unataka kunifukuza? Unataka kunifukuza na mkubwa wewe ujikwai?
Mie sikufukuzi ila nakutimua.
Unanitimua eh? Sasa sikiliza, hapa hakuna kuondoka mpaka usome elimu ndio ufunguo wa maisha. Hakuna kuondoka. Na wewe wako mfukuze huyu.
Unaona ita problemu
Mwalimu kio kanifundisha.
Mfundishe mtoto wangu problem unazijua wewe.
what did you say?
About now to give you about yesterday to do. Yaani ukija kuja Kiingereza niko vizuri, ninakijua mpaka ninakijua tena.
Are you fucking man?
Mama yangu kasoma huyu mwalimu. Mama kasoma.
Mwambie huyo, mwambie huyo.
Amesomea nini huyu zaidi ya kuchamba chamba watu huko? Kwani
Kasomea udaktari.
Mwambie mpe vidonge vyake.
hebu nenda huko, nenda wewe na mama yako huko shuleni
Narudi tena shule kama.
Twende mwanangu, shule sio moja, nasikiliza. Nakuja kukujazia nzi mpaka nakujazia tena, na hiyo ada nusu utailipa.
Mama mwambie huyo.
Shezi mwili mzima.
Sasa mimi ndo kwamba nilivyokuambia, mimi nakupenda we mtoto.
Mimi sikutaki kwa sababu una wanawake wengi. Usije ukanipa magonjwa bure.
Magonjwa gani sasa? Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Aka mimi sikutaki. Wewe kila siku wewe hapo. Unapita leo na Shula, kesho na Mwajuma, ndio mimi nakukataga.
Washakujaza maneno, mimi sio kweli, mimi hata sijaoa, niko single. Nikufanyie kitu gani we mtoto mpaka ukubali?
Labda ukinipa hela ndio nitakubali.
Ila utakubali we mtoto, haki ya Mungu, mimi najinyonga, mimi niko tayari kufanya lolote.
Ndio. Nikwambie mama, huyu hapa mbaba huyu anataka ananitongoza mimi mwanafunzi. Namwambia simtaki, yeye anang'ang'ania nini? Nakutaka, nitazimia. Mimi niko single. Huyu hapa huyu.
Atuli hapo hapo mamkubwa. Haya ba mtu mzima kama wewe hujaiona hii mali ya serikali eh? Wewe ujikwai, umuogopi Mama Samia? Tena mbaya zaidi rais wa sasa hivi mwanamke, na tunaenda kwenye uchaguzi, ama utafungwa miaka 90 sijui 80 sijui 100. Unataka uletewe defender hapa hapa ujue kwamba hii miaka 30 eh?
Mimi nilikuwa natongoza huyu.
Ndio, usikatae, tena usikatae. Sema hivyo usikatae, wewe mtoto nini?
We mtoto
Ulikuwa Natongoza sema atanipa hela.
Na unataka kumwanga mtoto wangu? Hebu kwanza nikae naye vizuri.
Asala unto ataka kunifunga mie.
Anataka kukufunga
Mama, anataka nipe na kiswaswadu hiki hiki.
na akuonge na simu.
Ndio.
Nilikuwa nansi asome mtoto mpaka nimempigia magoti na
Unamsia some wewe mwalimu wake umeanza ualimu lini? Ndio kumpigia magoti mtoto wangu eh?
alikuwa hataki kusoma huyu.
Baba utakuja kufungwa. Tena bora hata angekuwa sekondari, shule ya msingi. Wewe mbona unajitafutia mabalaa wewe?
Mimi nilimwambia huyu
Sasa mbona Yesu alitembea na wanafunzi wake na kufungwa, mie ndo akufungwa?
Kwa hiyo wewe unataka kutembea na wanafunzi eh? Haya, wewe umekuwa masia. Sikiliza. Tena koma kusimamisha wanafunzi. Wewe tangulia nyumbani. Hujaosha vyombo na kuja kupigwa magoti mtoto mdogo. Koma na wewe. Sikiliza. Mtoto wangu muone kama kituo cha polisi. Bado anasoma, unamtegemea. Nasubiri akishamaliza aje kuwa rais kama Mama Samia mamkubwa. Wewe ujikwai.
Ya Mungu ingekuta jambo. Mtoto kangeuka hivi hivi, kangeuka hivi hivi. Miaka 30 ile nilikuwa naiona. Ingeisha leo. We kijana we, habari zako za kupiga nyeto achana nazo nakwambia.
Mimi napiga nyeto?
Sasa nani anapiga?
Mimi mwamnyeto?
Wewe umekuja dukani kwangu achukua sabuni.
We, apige nyeto kwa lipi wakati mimi nipo?
Upo wakati akuja dukani kwangu mimi achukua sabuni nche nzima wa...
Amekuja kuchukua sabuni kwa ajili ya kudekia. Sisi tunadekia sabuni ya kipande. Upo?
Ah, salala
Mzee, we mzigo au mzigo?
mimi nzigo, lakini sabuni nche nzima uchukua pigia nyeto wewe apige.
Twende nikakupiga.
Kama unavyoniona, so shida zangu nishavuka huko kitambo abeba uozo. Sijarogwa mpaka sijarogwa tena mamkubwa. Wewe ujikwai.
Ah, mimi siwezi nikajikwaa kwako shepu msumari hizo nazipenda kweli shepu msumari.
Unapenda tukionyesha kama hizi eh?
Shepu za mshumaa hizo nazikubali mie.
Na sisi ndio watu wenye mvuto. Na mvuto mpaka na mvuto tena mamkubwa, wewe ujikwai.
Sijikwai kwako mashallah. Wanloanisha mie wanloanisha.
Wewe tu mimi uniambie kitu na wanaume wenye ndevu na wapenda mpaka nataka nikatoe ushuhuda.
Ungenikataa mimi ningejinyonga.
shemeji. Abiba Uozo, mwizi wa mabwana za watu.
Jina langu
Yaani wewe usimuone mwanaume huu mji wako, kila mwanaume wako.
Mwajuma Kome, umeamka na mimi mamkubwa, mbona unapenda kuingia kwenye anga zangu? Huyu bwana wako wewe eh?
Huyo bwana shoga yangu.
Haya kinachokuuma yani pilipili ya shamba inakuasha nini mamkubwa?
Hey, babu huyo shoga yangu lake langu langu lake eh? Kwa hiyo akichukuliwa bwana roho inaniuma. Haya nawe bwana leo vipi?
Ah, mie si jambo. Si jambo mimi
Sio shoga yangu nikwambie.
Nakusikiliza.
Yaani mimi huyu nyayo, huyu mwanaume kanipigia simu heka heka, nimetoka huko mbio mbio. Hivi wewe mwanamke wa kunibeba mume wangu?
Cha peke yako kaburi mamkubwa, ulikuja naye duniani huyu, umezaliwa naye.
Ya peke yako kaburi kuja duniani.
Haya, sema kati yangu mimi na ili gume gume, huyu mwanamke asieleweka na kijola chake kilivyotofauka, unamtaka nani?
Haya, chagua. Unamchagua shoga yangu au unamchagua huyo mwenye nywele zimefika mpaka basi.
Kashanchagua mimi, kashanchagua mimi, kashanchagua mimi muda mrefu.
Ah, mimi kama ndo hivyo mimi nachagua kujinyonga.
Bwana apewe sifa. Nipe tena. Nipe sijaona. Wewe shedere shedere hiyo panya kaloa. Pigie Bwana makofi. Watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, watoto wa Ufunuo. Oho!
Aposto, nina ushuhuda umenitokea.
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Nilikuwa sitambi, nimefika hapa kanisani, aposto akaniwekea tu mkono hivi maombi yake. Nimepona, nimesikia tu.
Wewe shedere shedere hiyo panya kaloa.
Sasa mchungaji, nakwambiaje?
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Nilikuwa sipiga hata raundi mbili wala tatu, naishaga moja tu, sasa hivi napiga tano sasa hivi kwenye kujichua. Nashukuru mchungaji, mafuta yako yamefanya kazi.
Mpigie Bwana makofi. Hapa kuna muujiza. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Maana nilikuwa nimechunda mpaka nimechunda tena makubwa. Sio hapa nilipokaa nimetumia muamala na bwana wangu wa nje, jamani nyie mjikwai. Ninataka ndeme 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 ndeme. Kuishi na watu kazi pale usipowajua inahitaji ujuzi, wanangu kuwatambua. Wewe ujikwai kuishi Kwingi ndio kuona mengi. Kwa hiyo mwanangu, kwenye wengi pana mengi. Mwajuma Komwe.
Kwani wewe vipi mbona una makelele? Unahesabu mtu kaka sioni dakika ngapi wala nini? Inahusu nini?
Hii zamu yangu mamkubwa. Kwa hiyo namwangalia naingia mpaka naitoka. Maana mkifanya masiala mtakuja kufanya usafi wenyewe. Wewe ujikwai mamkubwa.
Kama zamu yako amka saa 10 saa 9 ndio ufanye usafi.
Huyu vipi? Umemkana mimi eh? Haya, na wewe mwenzetu vipi?
Sasa mbona wasimamia njiani?
Kishaniona nimeanza kufanya usafi ndio mnaanza kujileta eh. Umekuja kufanya nini? Maana mbona sikuelewi?
Nimekuja kujisaidia kidogo haja kubwa huko, nimetingwa kubwa.
Aje?
Nimetingwa huko.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza makubwa.
Sawa.
Usinipandishe mashetani mpaka na maruani. Wewe ujikwai.
Sasa nataka kunizuia kuingia chooni mimi.
Sikiliza, unaenda kunya, unaenda kufanyaje? Maana sikuelewi.
Naenda hiyo hiyo uliyoitaja hiyo hapo.
Sasa unaenda kunywa na vimaji hivi hivi, ulikuwa unaenda kufanya nini? Wewe unataka kunidhalilisha. Mtu mzima kama wewe hana sabuni, ulikuwa unaenda kufanya nini?
Sasa wanichukulia sabuni yangu wewe, wanichukulia sabuni. Ya Mungu mimi najinyonga, sabuni wazikanichukulia.
Nini Yaani sabuni unaumia, aje nyonge sasa.
Mimi nikikuachia ujue nimemchoka. Njoo njoo Mpemba, njoo njoo mpenzi wangu, njoo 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 njoo. Sasa unakimbia nini? Za mwaka mpya kwanza.
Mimi heli wewe salama.
Wewe baba unanoga hata ukivaa taulo.
Mashallah.
Na udevu wako.
Toto anlowesha.
Nakupenda bure.
Hata hela utaki kwangu.
Ah, unasemaje? Geuka geuka, unasemaje?
Umesema wanipenda bule.
Sitaki nini? Nakupenda bure, sio kama hela sitaki, hela nataka vizuri. Kwanza bora hata nilivyokuona mpenzi.
Mwaka mpya huu na mambo mapya.
Na mambo mapya kama ulikuwepo.
Toto napenda hiki kipini pua.
Nitahamishia sehemu zako zile.
Ila wanasemaga wenye vipini wanakuwega umewekewa alama kwamba ni wanaotia sugu kweli.
We geuka huku, geuka. Siletea habari zako za aibu. Kwanza Mpemba, tuongee mambo ya kikubwa kwanza, tuachane na mambo mengine. Huu mwaka mwanangu umeingia. Nisielewi mpenzi. Unaona kichwani huko? Nataka ngasuke nini nywele gani hizo wanaita knotless.
Basi sawa, nenda kasu. Sasa saluni zote saluni zote zimejaa mpaka mia nataka kusuka.
Sasa shida moja. Mpemba. Sikiliza sasa Mpemba, na wacha mambo ya Kiswahili. Mimi na shida moja. Hapa na 20,000. Knotless hili nisuke mpaka sikia sasa.
Alhamdulillah.
Unajua ushawahi kumwona mtoto ana nywele mpaka huku? Niangalie kwanza.
Nywele kama huyo sasa mchafu.
Angalia kwanza sasa nywele zinakuwa wapi?
Huyo mchafu nywele hadi huku.
Sio msimamishi huko, zinafika mpaka huku.
Huyo mchafu.
Yaani nywele zikiwa huku zinacheza cheza hivi.
Sasa zikiwa huku ni uchafu huo.
Sikia sasa Mpemba.
Nywele wenzao wananyoa, sasa nywele mpaka huku sasa si uchafu huo.
Sikiliza basi mpenzi, niongezee 15,000.
Mkubwa unaombwa nywele tu, hela za kusukia tu. Mpe 15 hela nimekuja kuingilia.
Eti nikaongezee.
Japo ni utu mimi kwa mpita njia. Nimewasikia mtu tu.
Mwambie, mwambie.
Una hata haya ujue vibaya mamkubwa wewe ujikwai.
Wala kama kuombwa na hela wenyewe huku mimi najinyonga wala inajinyonga.
Una hela huko.
Sasa wewe huyu mwanaume wako mwaka ngapi?
Mungu najinyonga.
Yaani simuelewi mpaka simuelewi tena shoga yangu.
Yaani waniomba hela mwaka ndo kwanza waanza hivyo waniomba hela.
Sasa ndio kuomba mwezi gani?
Sasa wewe 15 waenda kusuka, waenda kufanya operation yake.
Tano tu baba wewe 15 tu.
Mungu usina mwanamume. Lione kwanza anapotembea.
Shoga yangu una nyota mbaya.
Pumba.
Hata kama mimi nadanga ila wewe utanipata. Hata kama mimi malaya ila wewe utanipata.
Yaani nakwambia patachimbika. Ndio hivyo.
Haya, nadhani ushanifahamu. Wewe vipi? Amsubiri kwanza, kuna mtu naona simuelewi. Vipi, mbona unanishika mkono unanijua au?
Sasa vipi? Sasa wataka nikushike mguu? Twende nyumbani.
Wewe Mpemba vipi bwana, unipeleke wapi?
Twende nyumbani tu.
Ah, babu umenikuta hapa nina habari zangu. Unipeleke wapi? Niache.
Twende nyumbani basi nawe.
Nikafanye nini huko kwako?
Sasa wewe hujui kitu gani twenda kufanya, si twenda nyumbani.
Niache babu, mwangalie. Mwanaume mzima.
Shoga yangu Mwajuma Komwe. Vipi tena kuliko naona nasikia makelele twende nyumbani, twende nyumbani, sitaki, sitaki.
Shoga mimi hata sielewi. Mwanaume mzima ashindwa kuvaa suruali, anavaa mataulo, anakuja hapa eti anashika mkono bila sababu, inahusu. Niache bwana.
Kwani unataka nini mamkubwa? Wewe ujikwai kwa shoga yangu wewe.
Ehe, wewe muulize.
Sasa mimi sina shika mkono twende nyumbani, kwani kwa shida gani?
Hata uende naye nyumbani bila sababu za msingi. Hivi mimi nimshike mkono mtu twende nyumbani? Wewe kukubali, wewe kuweza mamkubwa, wewe ujikwai.
Tena bwana unisaidie kumwambia huyu.
Sie tukikaa kijiweni pale tuambizana kwa Mwajuma Komwe ukinshika mkono tu magetoni. Nashangaa miankazi hapa vipi awandanganya.
Kwa hiyo kumbe mkikaa huko mnasimuliana mambo yasiyofaa, mnatutangazia wengine ubaya eh?
Kwa hiyo shoga yangu, kumbe wewe ukishikwa mkono unaenda na
Sasa twende nyumbani.
Acha!
getoni eh.
Shoga, sasa tumekata
Haki ya Mungu mimi najinyonga, wewe ankatalia mimi najinyonga.
Kafe, kafe kabisa kafe.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Najinyonga walai.
Kwa hiyo unasema unatamani kumshika mkono ndio naye magetoni.
Mimi nimepewa stori yake, ukishika mkono tukienda magetoni kakubali. Hata utumii nguvu.
Shoga yangu. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Maharage ya Mbeya.
Ukitaka nina hela ulikubali.
Kafe anaenda naye wewe.
Walai mimi
Basi mwanamke.
Udugu wangu.
najinyonga kwa sababu natangaziwa huyu ukishika mkono twaenda, mimi najinyonga nkatalia.
Basi shoga, mimi nakuachia nenda naye.
Wewe niachie, niachie. Mwache achana naye. Mimi hapa naitwa Habiba Uozo. Unaniona mama? Sijarogwa, sio shida zangu. Nimechangamka mpaka nimechangamka tena. Mimi ukininunulia kisungula tu. Sina banishike mie huo mkono.
Sasa notaka mimi antaki, so ntaka mimi najinyonga, haki ya Mungu najinyonga.
Kwa hiyo mtaki.
Na sasa mimi nikutake wewe.
Nenda kajinyonge na Big G, mshenzi mwili mzima tokaje hapa.
Kama desturi zilivyo kwenye kabila letu huko bara, pwani na visiwani, basi kama kaka afariki, basi aliyebaki analisi.
Hebu subiri kwanza. Maana nimeanza kuwasikia hizo madai zenu za kulisiana lisiana muda mrefu mamkubwa nyie mjikwai. Unataka kunilisi nini eh?
Sasa sinalisi mke wa kaka, shemeji yangu, sasa inabidi uwe mke wangu eh?
Hii mbuli kumlomo, mimi siwezi kulisiwa na wewe bwana, wewe ujikwai.
Kwani Habiba watakaje?
Nimeshaongea hapo, mshanielewa sisi.
Wifi. Keke na bora keke. Yaani kaka amefariki. Wewe unatakiwa uolewe na huyu mdogo wetu. Sasa wewe unataka mali, akija mwanamke mwingine wewe unaondoka hapo kama hutaki kuolewa hapa. Je, uhengege tena neno nayopa kwa neno.
Kwa hiyo kinachotoa roho mali tu. Hamna hata haya, mjui vibaya.
Kwani wewe Habiba watakaje?
Kwani wewe mwenyewe unatakaje mkubwa?
Unatakaje nakuuliza?
Maana naona mnaingilia ingilia.
Dada tulia basi.
Mdogo wangu hujui mimi naumia. Nilipoteseka na wadogo zangu, wadogo zangu naona.
Sasa waliani mimi nipo waliani.
Wewe wewe ujue. Jamani ngoja niwaulize wanangu. Wanangu baba mnamtaka au mtaki?
Hatutaki.
Haya wanangu wamekukataa.
Haki ya Mungu mimi najinyonga, ni amuntaki mimi.
Lakini dada da Habiba, ukisema mkatae huu na sisi sote tunakaa hapa, tunaondoka tunaenda wapi? Inabidi tu mkubali ili tupate kukaa.
Mweleze ukweli asikie.
Na wewe upo upande wa nani? Nibaki niondoke?
Wewe baki tu dadangu, maana maisha yenyewe yashakuwa magumu.
Kwa hiyo ndugu zangu wote wamenisaliti.
Sasa dada, ukisema uondoke hapa tunaenda wapi?
Sio wamekusaliti Habiba, huo ndio ukweli, wamekwambia ukweli.
Inabidi
Ukweli gani jamani? Huyu bwana mimi simtaki mpaka wanangu wamemkataa.
Huyo baba yao mdogo.
Ya Mungu wewe wankataa mie.
Kumekucha, kumekucha.
Haki ya Mungu najinyonga, mimi najinyonga mtaki.
Wewe jinyonge, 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 ajinyonge atuache mali.
Tulia. Hakuna anayejinyonga. Kaka tulia.
Bebe keke na leo mpa keke. Oye lekaka tegeleka keke na leo mpa keke. Oyo akuikasha amaisha uko bale matamu. Huyu hana maisha kwao magumu.
Hata kama ondokeni nyinyi, acheni mali za mume wangu na watoto wangu nyinyi mjikwai.
Anazuka tu.
Ulichukua hizi mali. Mali za kaka yetu unataka hujaolewa.
Mitoto alivyonizalisha mitoto.
Watoto wote tunaweza kuwalea.
Twendeni ndani kwetu watoto wangu hapo nione mtu ananipata.
Unaenda wapi?
Mimi nishachoka.
Unaenda wapi? Sasa mimi bado sasa mara moja tu ile mimi bado mara tatu.
Mara moja vipi? Masaa mawili nkaa kwenye kifua chako masaa nishachoka.
Ah bwana, mimi nataka tena, twende bwana. Bado mara tatu, twende bwana.
Nimechoka mie majirani.
Sasa umetokaje? Ah ah. Sio majirani.
Haki ya Mungu hata mimi siwezi, mimi siwezi.
Ah ah. Twende bwana. Ah ah.
Najinyonga mie, najinyonga.
Unajua ya vipi bwana? Twende bwana.
Majirani najinyonga.
Ah.